Kabisa.
Ashawahi kuingia hotelini akakula?
Akakula.
Eh.
Mm. Hoteli ya nani?
Hakuna mtu amesikia hiyo kitu tumesema. Umeokoka? Umeokoka?
Mm.
Kama ashawahi kuingia hotelini akakula, toka hapo.
Hoteli.
Mm. Na ana risiti. Umeelewa kile nasema?
Ndio.
Elewa haraka. Umeelewa sasa?
Mm.
Eh. Toka haraka. Mtu yeyote ambaye amekula kwa hoteli na hajalipia ni mjeuri kwa mlango. Ni mjeuri, anatoka akiwa anakwambia wapi, sinakuletea pesa wewe na kwani mimi ndio mtu wa kwanza wa madeni? Mtu anakwambia kwani mimi ndio boyfriend wa kwanza? Kwenda huko. Kwa sababu hakuna kitu chochote anakutafutia, ashakujua anataka nini. Anaenda kutafuta wengine. Mbwa ni mbwa hata ukimpaka rangi. Watoto wangu nawafundisha. Nawafundisha vizuri lakini
Ndio, umetufunza vizuri.
hata kama saa zingine ni uchungu, lakini si ndio? Mimi nawafundisha kile ambacho kimenifikisha hapa. Niko na miaka 20 kwa ndoa. Na saa zingine ukiniona na Pastor Sarah tunakaa kama tumeoana jana. Hata ukiuliza watoto wangu naoishi na wao, wala si kwamba ndoa yangu ndio nzuri kuliko wengine, nakwambia maisha yangu ni sawa. Unaweza kuuliza watoto wangu, unaweza kuchelewa hapa wakitoka shuleni, nikwambie mtoto wangu ni yule, nenda na usimwambie nimekutuma. We mwambie tu we ni msichana mdogo, unataka kuolewa, unataka kujua vile babake na mamake wanaishi, wakwambie ukweli. Wala sio kwamba mimi ni pastor. Waulize watu wengine hapa ni watumishi wa Mungu, wakwambie jinsi ambavyo wanaishi. Wanaishi miau, miau, na ni watumishi wa Mungu. Lakini nakufundisha hii kwa sababu foundation ndio uzuri wa nyumba, wala sio madirisha.
Nilikuwa nasema hivi, kuna kitu iko kati yetu, so ties.
What is it?
Ni kama tuko connected spiritually. So me anytime tunakosana na yeye, mi siwezi nikamove.